Itolee kimoja, hebu weka na hichi tuone.
Kidole kingine.
Basi hiyo gusishe tu. Bado ongeza. Haya, ongeza maji tena moja. Pima kingine.
Hivi dokta, tofauti na hivi.
Kwenda mbio tu. Mheshimiwa, tukusumbua, ungeelekeza mlango. Eh? Unasema? Ah, wewe fanya tu, muda unaisha. Turudishie, tusumbue, turudishie mlango. Mzee, kama una swali niulize, kama huna.
Nashukuru kwanza kukuta uko salama. Swali langu ni juu ya maelezo yako haya haya. Hospitalini yani ni kama dini nyingine, na kwa Msigwa japo ni kama dini nyingine, japo Mungu ni yule yule. Kule kuna majibu ya kitaifa ya kiserikali ambako natangaza hata kwenye redio. Ni hivyo hivyo kwamba ni dawa za kunywa tu kuprorongo, ehe, pasipo mwisho. Sasa tunapokuja kwako, kasema mimi hapa naona ni negative, naona kama nilivyosema kwa huyu mama. Basi tutataka tusikie kauli au nataka nisikie kauli. Umemwambia huyu mama kwamba atapima baada ya mwezi mmoja, then baada ya miezi mitatu. Na mimi nikafurahi kusikia hivyo, kwa sababu ni kama hospitalini Muhimbili kuwa admitted kufanyiwa nani tiba kubwa, baada ya mwezi check up, then miezi mitatu, mtu mwingine anakuambia anaenda kujisikia vibaya rudi. Sasa kwa kipindi hiki ambacho nitoka mwezi mmoja kwenda huko, tutakuwa tunaendelea kunywa dawa za Dr. Msigwa. Hiyo namba moja. Kuna masuala ya kiundoa. Umemwambia huyu mama kwamba hapa wewe huoni kitu, lakini still ni kama miezi minne mbele au na kama chini uko chini ya uangalizi wako na kupita kumsalimia kama nilivyosema, hilo itakuwaje?
Swali la kwanza sikulielewa vizuri, hata kama nimetaka kulielewa sikulielewa vizuri.
Swala ni la kwanza ni kwamba
Swali la kwanza umetoa mfano wa imani mbili tofauti,
kwamba hayo hospitalini hawawezi kaona kama umepona.
wanasema hivi.
Kwa hiyo tutakiwa hata kuwauliza.
Kwa nini nimekuelewa? Hospitalini wao itikadi yao ni hii,
Yeah.
Msigwa itikadi yake ni hii.
Ni hii.
Aha. Sasa jana nilikuwa naangalia madhehebu ya dini jana, kuna mwingine anaenda kusali kwa kiongozi fulani, kuna mwingine anaenda kusali kwa kiongozi fulani. So masuala ya imani yanabaki kuwa ni mtazamo wa mtu. Kuna mimi nilijibu kiitikadi hivyo hivyo. Swala la mimi uzuri wangu mimi ni kitu kimoja au ubaya wangu ni kitu kimoja. Mimi kwa mtazamo wangu na jinsi nilivyochunguza hili swala, naamini hakuna positive isiyokuwa na negative. Hakuna kitu cha namna hii duniani. Hata nyaya za umeme, chochote lazima kuwe kuna positive na negative.
Negative.
Sasa wewe ukilazimisha mimi niamini tu ni positive, huwezi kuwa negative, sikupingi kwa sababu ndio mtazamo wako na uelewa wako. Sawa? Kwa mfano leo huyu mkeo kaniuliza swali zuri sana. Sawa? Dakika 15 nimekata na wewe nakupa zingine 15. Kuna kitu nataka nikiseme baada ya dakika hizo. Swali aliniuliza mkeo na mimi nikamuuliza, tuchukulie nimekutibu mwaka mzima, lakini umekuja kwangu ushatumia dawa miaka 9, lakini mistari iko vile vile miwili. Mimi nichukulie nimekutibu mwaka, mstari umepotea. Sasa jibu analo yeye, ataendelea kusali kwenye kanisa la A au ataendelea kusali kwenye kanisa la B?
A au B. B Msigwa.
Unaona? Sasa jibu analo yeye. Mimi sio kazi yangu kumshawishi. Mimi mkataba wangu ni kuupoteza huu mstari wa positive. Kwa mfano wewe nimekupima, umekataa kutoa hela, mimi nimetoa hela vipimo vitatu hivi. Sawa?
Sijakataa.
Nisikilize basi.
Sijakataa.
Nilitaka nithibitishe, je, uko 95%? Sawa? Kipimo cha kwanza kamstari kako kwa mbali pembeni. Tukachukua cha pili, mstari uko pembeni. Tukachukua tatu, bado uko wiki, haijachora mstari vizuri. Hichi cha nne, sawa? Tumeongeza maji lakini mistari imetoka miwili. Sasa mi wajibu wangu hapa kwa mtazamo wangu mimi nitakurudisha kwenye ile 4A5 utumie kawaida, nione hizi 5% nazimalizaje. Nikishazimaliza lilobaki ni kutizama wewe sasa utakuwa muumini wa sala naiongoza mimi au anaiongoza mtu mwingine. Jibu lako ni hilo. Lakini kuhusu swala la mke na mume, kwa ushauri wangu mimi ningesema tusubiri tumalize hizi, kwa sababu gharama ya kutoka huko ulipo mpaka hapa, labda ukakae kwa ndugu, utakula hoteli au kuna basi ambayo ilikuwa kwa kweli si kwenye budget. Si kwenye budget. Kwa hiyo kwanza mimi nikushukuru. Wengi huwa wakishaona mwenzake yuko hivi huwa anamkimbia au hampi ushirikiano wa kutosha. Lakini tokea ni wafahamu, hujamuonesha kumpa mkono, umeonesha kumshika mkono mwenzio, Pongeze wanaume wengi wanakuja hapa, hili linawashinda. Shinda. Akishaona mwenzake ni positive na alipopitia hakubali, hata kama naye ni positive hakubali. Kazi kunyosheana vidole tu, wewe ndio ulikuwa umeleta, wewe ndio hivi, hakuna faida yote ya msingi. Mimi binafsi nikupongeze na nikushukuru kwa kumsaidia mkeo kwa hali na mali.
Nashukuru.
Kwa hiyo mi ningeomba tupumzike.
Sawa.
Tupumzike. Mi sikubaliani na njia zingine kwa sababu kila kitu nimejaribu kukichunguza kwa kina mpaka nawathibitishia hawa wenye mamlaka kuwa inawezekana.
Mm, ah.
Hakuna kona sijaenda kuuliza au kufuatilia, hakuna, hakuna kabisa. Kuwauliza madaktari, kuwauliza watu wa maabara, kuwauliza wagonjwa na mwenyewe kujiridhisha kwenye kila aina ya kipimo, hakuna, hakuna. Sasa ushauri wangu mimi, tuvumilie, bado dakika moja nizime kipimo, tuvumilie. Mimi unanidai 5%, 5%.
Mhm.
Na mimi nimesema utafiti wangu ni kupoteza mstari, kwa sababu mstari unawanyanyasa watu wengi sana, na watu wengi wanakuwa watumwa, wanakuwa watumwa kifikra. Mtu mwingine wakati mwingine anasahau kula dawa, mtu mwingine akiwa na watu hataki watu wajue hamezi dawa, kwa anakuwa ni kama vile mtu yuko gerezani hivi, yeye anajiona yuko huru, lakini ukweli yuko gerezani. Lakini madhara yanayotokana na kula karanga ni mengi mno, na maisha yetu sisi watu weusi ni magumu mno. Ndio maana nimejitahidi kufanya kila linalowezekana nilete furaha hii kwa watu, kwa watu.
Mhm.
Na kwa jinsi wewe nilivyoiona damu yako siku zile nilivyokuja kupima, natakiwa nitumie vipimo kwa hapa tulipofika.
Mm.
Kuna sala ya shukurani nasikia huko kwenu, inabidi ukamwombe Mungu akuzidishie nguvu na utoe sadaka.
Nashukuru.
Utoe sadaka. Kama una swali la nyongeza, kama hamna tuagane.
Ah, nashukuru. Sasa naweza ikawa ni swala la wote. Tulikuwa tunakunywa hii dawa ambayo tulipata mifuko miwili zileta matatizo kenda Singida zile, nafikiri mfuko mmoja.